العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفع بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان وبه يمتاز.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Msikilizaji mpenzi, somo letu la leo ni kuhusu mifano inaonyesha vipi asaba wanarithi. Tukisema asaba ni wale warithi wa salio, residuary kwa Kiingereza, na itakuwa unakumbuka tulipotaja somo la mwanzo kwamba warithi wote ni 25, 15 ni wanaume. Basi asaba au warithi wa fungu ni wale wale 15 punguza watatu, punguza mume, punguza ndugu wa mama mmoja, na punguza wale mu'tiq wa mu'tiqa, yani warithi wanaotokana na kuacha huru watumwa. Kwa hivyo ni 12. Tutazungumzia asaba bin nafsi kama ni warithi wanaume 12. Hawa asaba wanaitwa al-asabatu bin nafsi, yani warithi wenyewe wa asili. Bin nafsi, kumbuka hilo neno bin nafsi. Hii ni katika categories tatu, aina tatu ya maasaba, lakini hii ni muhimu ukielewa hii, hizo categories nyingine zilizobakia, aina nyingine ni mbili, ni rahisi kuzielewa, achana nazo kwa sasa, na ili wakumbuke kirahisi na iwe ni rahisi kuwarithisha, basi kuwa na utaratibu wa kuwagawa katika pande nne. Upande wa kwanza ni wa utoto, upande wa pili ni wa ubaba, upande wa tatu ni wa udugu, upande wa nne ni wa uami. Na tukiangalia upande wa kwanza ambao ndio unaotangulizwa, upande wa utoto una daraja. Kuna mtoto mwenyewe wa maiti wa marehemu aliyomzaa, halafu vile vile wanakuja descendant wanaokuja chini ya mtoto ni mjukuu. Angalia hapo kwanza, pana daraja mbili hapo, daraja karibu zaidi ya maiti, kisha daraja inayoshuka. Hili ni muhimu sana, usilisahau katika mazungumzo yetu, tutatofautisha hapo. Halafu tunakuja katika upande wa pili ni wa ubaba, na vile vile baba kuna daraja, kuna baba na kuna babu, kuna baba na wale ascendant mababu na babu wa babu. Kuna upande kuna daraja ya ukaribu na maiti. Alafu upande wa tatu ni wa udugu, na tukisema udugu kumbuka kuna ndugu tofauti. Hapa haingii ndugu wa kwa mama, ndugu khalisa baba na mama mmoja, au ndugu wa baba mmoja, na wale wa daraja za chini ambao ni watoto wao, watoto wa ndugu khalisa au watoto wa ndugu wa kwa baba mmoja, taban wanaume. Kisha upande wa nne ni upande wa kina ami, na hapa anaingia ami khalisa, yani ndugu wa baba yako, baba mmoja mama mmoja, au ndugu wa baba mmoja, halafu na nani? Na wale descendants wao, yani watoto wa ami khalisa na watoto wa ami baba mmoja. Hapo jamani, pana ugumu kuwajua asaba. Tafadhali ndugu msikilizaji, kamata madhubuti kwa madhubuti hili swali, utaona raha ya mirathi. Darasa hii ni kama mukhtasari wa darasa iliyopita, kwa sababu tunapesisha, tunajaribu uelewe kwa pesa. Nikudekeze kitu kidogo na nikupe siri. Huyu baba kabahatika, kaambiwa yeye ni asaba, lakini ikiwa mali haipo tena, basi kabahatika kuambiwa atapata fungu vile vile. Kwa hivyo ana upande huu na huu, lakini hayo tutajua mbeleni. Mfano sasa, maiti ana warithi wafuatao: mtoto wake wa kiume na ami yake khalisa, na kuna milioni 20. Nani atakayepewa katika hapa? Na wote ni asaba. Ami ni asaba, mtoto wa maiti ni asaba, ami wa maiti ni asaba. Jibu moja kwa moja, mali ataichukua mtoto wa kiume maiti yote, na ami hataambulia kitu. Kwa nini? Kwa sababu upande wa utoto umekadimishwa kuliko upande wa ami. Wa pili ni maiti ameacha ami yake na mtoto wa ami yake, na mali yote ni milioni 20. Itakwenda kwa nani? Wote wawili hawa ni asaba, tena asaba wa upande mmoja, yani upande wa uami. Katika hali hii tutaikadimisha daraja iliyokuwa karibu na maiti. Taban hapa ni ami kuliko binaami, yuko mbali zaidi kidogo. Kwa hivyo milioni 20 zote zitakwenda kwa ami, kwa sababu ndio mrithi pekee, hakuna mwenye fungu, hatukutaja. Mfano wa tatu na wa mwisho ni kwamba maiti ameacha ndugu khalisa na ndugu wa baba mmoja. Kwa hivyo katika hali hii wote ni asaba na wote wako kwenye level moja, daraja moja, lakini ipo tofauti au haipo? Uhusiano kwa ukaribu wa uhusiano, nani karibu zaidi na maiti? Baba ni ndugu khalisa kuliko ndugu wa baba mmoja, na hapo huyo ndugu khalisa atamzuia ndugu wa baba mmoja, na mali yote kama ni milioni 20 tulizozitaja atazichukua ndugu khalisa kutokana na quwwatul qaraba. Conclusion, hitimisho. Binafsi wale wanaorithi salio wenyewe, gawa ukitaka kuwarithisha wagawe kwa upande wa kwanza ubaba, utoto, wa pili ubaba, wa tatu udugu, wa nne uami. Alafu angalia la pili daraja zao, mtoto na mjukuu, bora mtoto kuliko mjukuu. Halafu tizama kama wote ni ndugu, yupo yalokuwa karibu zaidi na maiti, quwwatul qaraba, ndugu khalisa ni tofauti na ndugu wa baba mmoja, atatangulizwa ndugu khalisa. Kuhusu idadi tumeifanya 12, tumemtoa kwenye ile orodha ya warithi wanaume 15, tumemtoa mume, tumemtoa ndugu wa kwa mama, na tumewatoa wale mabwana wanaoacha uhuru watumwa wao, japo kuwa ni asaba, ni katika asaba, lakini hawapo tena, hii haitumiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.